Hili la Chambani. Wananchi, endapo mtanichagua, nitawekeza kwenye miradi ya maji safi na salama ili wananchi waweze kupata maji katika umbali mfupi na kuepusha usumbufu kwa wanawake na watoto kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Wananchi, napenda niwahakikishie kitu kimoja, endapo mtanichagua, kero hii ya maji basi mwezi huu ndio mwisho. Itakapofika 29 mkanichagua, basi kero ya maji imekuwa kikomo kwa jimbo hili la Chambani. Swala la pili, ndugu zangu wananchi, ni swala la huduma ya afya. Kwanza ningependa kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa juhudi anazoendelea kufanya katika kuboresha sekta ya afya hapa nchini. Nami nitahakikisha kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa vya matibabu kwenye zahanati na vituo vya afya. Ndugu zangu wananchi, swala la tatu ambalo nitalisimamia ni swala la ajira kwa vijana. Tunajua kabisa vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu. Utakapomhamasisha kijana na kumwezesha ili aweze kujitegemea na kujiajiri.
Kama wapo wanamtambile hapa jamani, naombeni kura zenu za ndio. Mimi ni mama, lakini ni mama ninayejiamini, ni mama ambaye kuwa siteterushwi na chochote. Nishagombea hili mara ya tatu, lakini nasema sikati tamaa. Shahada ni mara tatu. Mimi mara hii naona nishashona suti kama ya Mama Samia.